Wale wachezaji wanne wa klabu ya Simba wanaokabiliwa na sakata ambalo linaendelea, ambalo likiwa ni fukuto lililoanza kabla ya mchezo wa Kagera Sugar na Biashara United, ambako Simba walipata ushindi kunako michezo yote hiyo, dhidi ya Kagera Sugar wakipata ushindi wa goli 3-0, lakini pia dhidi ya Biashara United wakipata ushindi wa goli 2-0, ambako kwenye michezo hiyo walikosekana wachezaji kadhaa ambao waliingia kwenye sakata la kuachwa na kikosi baada ya kuchelewa, wakionekana kupatwa ama kupitiwa na usingizi, kitu ambacho pia kwa baadhi ya mashabiki na wachambuzi wa soka wanadai ni jambo ambalo ni la kizembe sana kwa wachezaji wanaofahamu kilichowaleta katika klabu mbalimbali. Clatous Chota Chama anaingia miongoni mwa wachezaji wanne wanaokabiliwa na kesi ya kutokuwa na nidhamu baada ya kushindwa kushiriki michezo ya kanda ya Ziwa iliyohusisha timu ya Kagera Sugar na Biashara United, ambako Simba ilipata ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia dhidi ya Biashara United wakapata ushindi wa goli 2-0 kule Mara. Lakini baada ya sakata hilo, Simba waliamua kuvunja ukimya na kutoa maelezo juu ya wachezaji hao ambao ni Chama, Nyoni, Gadiel Michael pamoja na Jonas Gerard Mkude ambao walizuiliwa kufanya mazoezi mpaka kilipofanyika kikao cha nidhamu Oktoba 3 kwa maamuzi kuhusu adhabu iliyotolewa baada ya kamati itakayochaguliwa na wanasheria wanne kuleta ripoti kamili kuhusiana na kile kinachoendelea. Kufuatia tukio hilo la Oktoba 10, Chama aliposti ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram na akaandika hivi: "I hear the rain isn't joking in Dar es Salaam. Sweaters are in higher demand than ever." Yani sweaters are in higher demand than ever, akimaanisha masweta yamekuwa bei ghali sana jijini Dar es Salaam kutokana na hali ya mvua inayoendelea, ikiwa ni ndani ya sakata hili linaloendelea ambalo linawakabili wachezaji hawa wa Kitanzania watatu, lakini wa Zambia huyu Clatous Chota Chama ambaye amekuwa na uwezo mkubwa eneo la katikati akisaidia timu hasa kusogeza mipira mbele, lakini pia kuingia katika sakata hili kulimfanya kukosekana kunako michezo kadhaa, lakini pia mazoezi kutokana na maamuzi ya timu inayotakiwa kuchukuliwa, ambako kuna shabiki yake mmoja alijulikana kwa jina la Dacho Pens, ambako alicomment na kumuuliza Chama, "When will you come back?" Akimuuliza "We really miss you CC", akimaanisha kwamba Triple C, Clatous Chota Chama, ambako Chama alimjibu kwa kusema kwamba "Next week my brother." Lakini pia hiyo ilikuwa ni kwa shabiki ambaye alimuuliza, lakini moja kati ya vitu ambavyo huenda pia vikawa ni vya moja kwa moja mashabiki kuweza kuumisi mchango wake kutokana na uwezo mkubwa alionao Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, lakini pia kutokana na kile ambacho kimekuwa ama amekuwa kikionyesha, ikiwa ni pamoja na kucheza kwa namna ya kuisaidia timu hiyo. Kumbuka Chama alisaidia sana timu hiyo kunako msimu uliopita kunako michuano ya kimataifa hadi timu hiyo kutinga hatua robo finali kabla ya kuondolewa na TP Mazembe Englebert. Lakini pia kwa sasa akiingia kwenye sakata hili linalowaunganisha yeye, Nyoni, Gadiel Michael pamoja na mchezaji Jonas Gerard Mkude. Hivyo shabiki aliuliza atarudi lini Chama, tumekukumbuka sana. Chama akajibu kijayo kaka. Ni comment ambayo wengi walifurahia na kufurahishwa na Chama kuthibitisha atarudi wiki ijayo. Hivyo tunatarajia pia kuona ama kumuona katika michezo ya kirafiki pamoja na ya ligi kuu Tanzania Bara ambayo inawakabili Simba Sports Club ambayo itachezwa mwezi Oktoba. Mchezo unatarajiwa kuchezwa Oktoba 23 kama sio 22 dhidi ya Azam Football Club unaochezwa dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam, kabla ya kuwafuata Singida kule na Mfua, mchezo utakaochezwa na Mfua dhidi ya Singida United. Lakini pia mchezo utakaokamilishwa kwenye mwezi Oktoba utakuwa ni mchezo dhidi ya Mwadui Football Club, ambako kwenye michezo hiyo yote hii mitatu ndani ya mwezi Oktoba wachezaji wote hawa watakuwa wakihitajika mchango wao katika kuhakikisha kwamba wanaipatia timu matokeo ili kuweza kusonga mbele zaidi, ikiwa Simba imecheza michezo minne tayari na kuweza kupata ushindi michezo yote hiyo, wakiwa ndio vinara wa ligi kuu Tanzania Bara wanaongoza michezo hiyo ambayo inachukua nafasi kunako ligi kuu Tanzania Bara, ambako moja kati ya vitu ambavyo Simba anataka kuvifanya ni pamoja na kushinda michezo yao yote, ambako tayari wamefanya hivyo kwenye michezo yao minne ya awali, lakini pia wanataka kufanya hivyo kwenye michezo inayofuata mitatu ya mwezi Oktoba ili kuweza kuendelea kuongeza nguvu zaidi katika michezo mbalimbali ambayo wamekuwa wakiicheza na kuweza kuonyesha kwamba kunako ligi kuu wamedhamiria kuweza kupata ushindi ya michezo hiyo. Kama Simba atapata ushindi kwenye michezo hiyo mitatu, maana yake watakuwa wamejikusanyia pointi 9 ambazo ukijumuisha kwenye michezo ama kwenye pointi 12, maana yake watakuwa wakitimiza pointi 21 kwenye michezo 7 na kushinda michezo yote 7.
Huku wafungaji mpaka sasa akiwa ni Meddie Kagere ndiye anayeongoza akiwa na pointi, akiwa na magoli 6, lakini pia msimu uliopita bado rekodi yake ikibakia pale pale kwamba alinyakua the Golden Boot, kwa maana kwamba kiatu cha dhahabu, akiwa mfungaji bora wa magoli 23. Karibu uweze kusubscribe channel yetu, baada ya hapo bonyeza alama kengele kuweza kupokea taarifa zetu mbalimbali zilizokuchukua nafasi Tanzania. Lakini usisahau kuacha maoni yako kuhusiana na sakata hili la mchezaji Clatous Chota Chama akionekana kumisiwa na baadhi ya mashabiki kwa kile ambacho amekuwa ni mchango wake mkubwa katika klabu ya Simba Sports Club. Mimi na wewe tuungane tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai katika taarifa zingine mbalimbali zinazoendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novati. Ungana nami kwenye akaunti yangu ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwenye taarifa zetu zingine mbalimbali. Hizo ndo taarifa kuhusiana na Clatous Chota Chama, lakini pia Gadiel Michael, Jonas Gerard Mkude pamoja na Erasto Edward Nyoni.